Sisi viongozi wa kisiasa tusizuie watu wengine ambao wanataka kuwapunguzia mizigo wananchi kwa sababu zetu binafsi. Tusiwe wa binafsi, kwa sababu mwisho wa haya sisi ni wanadamu. Leo upo, kesho hupo. Umezuia maendeleo kwenye kata yako, wanaenda kwenye kata nyingine. Watoto wako wewe wanapata tabu shule, wale kule wengine wanaenda shule, lakini kumbe mtu alianzia kwako, wewe umemzuia. Si ndio jamani? Na hapa nafurahi kwamba viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi wamejaa humu ndani. Inawezekana humu wapo waumini wa vyama vingine. Yote haya ni ya kujifunza, hata wa vyama vingine ni vile vile. Usizuie mtu anayeleta maendeleo kwa ajili ya wananchi wako, kwa sababu wakati ukiomba kura, we kiongozi wa kisiasa, una mambo uliahidi na huna uwezo wa kuyatekeleza. Kama wako watu wanaoweza kukusaidia kata yako kusonga mbele, mimi naamini ulikuwa kiongozi ili kata yako isonge mbele. Tufike mahali ambapo viongozi wetu wanatusaidia wananchi kuja pamoja na sio kututawanya, kuja pamoja kwenye maendeleo yetu sisi wenyewe. Kama kiongozi anahamasisha kwamba watu tusitoe michango, ni shida. Tusitoe michango wakati watoto wetu ndio ambao wanaweza wakanyeshewa wakiwa darasani. Tusitoe michango wakati watoto wetu wanaweza kuangukiwa na kioo kilichopasuka. Sasa kiongozi wa namna hiyo kidogo hata sisi tujifunze kwa viongozi ambao wanao uwezo wa kupokea maendeleo yanayoletwa na wadau bila kufikiri hawa wanaojitahidi kuja kufanya kazi na sisi wanatafuta uongozi. Kwa sababu yako maeneo mbalimbali ambayo nimempongeza Mheshimiwa diwani kwa kuwapokea watu hao. Kuna mali kwingine diwani anaambiwa, mheshimiwa, hapa kuna watu wamejua, watakuwa wanataka nafasi yangu ya udiwani. Sasa huo udiwani mtagombea watu wangapi kwa wakati mmoja? Kwa sababu diwani atatakiwa mmoja tu. Na hata kama watu wanaofanya maendeleo ya namna hii wamekuja kwenye kata yako na mmoja wapo labda anataka kugombea udiwani, wewe una shida gani? Si unataka watu wako wapate maendeleo? Kwa sababu kama lengo lako la kuchaguliwa kuwa diwani lilikuwa ni watu wapate maendeleo, na mtu amekuja kwenye kata yako anasema, mheshimiwa diwani, tushirikiane tufanye maendeleo, wewe fanya naye. Siku ya kampeni mtakutana, kama chama chako kitakusimamisha sawa, kikimsimamisha huyo mwingine, kama lengo lako lilikuwa ni kuwatafutia wananchi maendeleo, una tabu gani nalo akishinda mtu ambaye atawasaidia watu wa kata yako? Na hili linaenda kwenye ngazi zote, kwa sababu tumefikia mahali ambapo tunaona kila jambo linalofanywa lina siasa nyuma yake. Mtu hakatazwi kufanya siasa, shida ni wewe unayepokea lile jambo linalofanywa, kwa sababu mwisho wa haya viongozi wa ngazi fulani huwa ni mmoja tu kwa wakati huo. Sasa kila mtu akisema analeta maendeleo kwa sababu ana lengo fulani, kwani nani hayataki maendeleo? Kama wewe unataka kugombea udiwani kwa kuleta maendeleo, wewe tuletee wananchi maendeleo, tutapima nani anatakiwa kuwa kiongozi. Kwa kama mko 10, leteni tu wote, sisi tutapokea. Kama wote mnataka kuja Majengo, kata ya Majengo, Mheshimiwa diwani ana smile wala hana neno. Kama wote mnataka kuja Majengo kugombea udiwani Majengo, na wote mnaleta maendeleo Majengo, sisi tuna shida gani? Hatuna shida. Kama wewe unataka kujenga darasa moja, jenga, tutakuonyesha eneo. Wewe mwingine unataka kujenga choo, jenga. Siku ya kura tutapiga kura. Kwa hivyo sasa maana yake ni kwamba sisi viongozi wa kisiasa tusizuie watu wengine ambao wanataka kuwapunguzia mizigo wananchi kwa sababu zetu binafsi.